Rochi.
Okay.
Upo wapi?
Nipo road hivi.
Unafanya nini sasa hizi?
Nanunua chipsi.
Fanya urudi nyumbani. Kama kufa tufe.
Mzee.
Babu.
Hivi ndugu yangu. Ah, kwa mwanangu mkate ushamaliza.
Mzee umekula mandazi babu.
Kwa hiyo tunabaki kichika ndugu yangu.
Ah.
Okay. Hebu niambie rafiki yangu. Kwa hiyo jana ni kitu gani kilichokukuta ndugu yangu? Maana ulinipigia simu ukaniambia, "Oh, si njoo uko wapi? Si njoo tufe wote." Kwa sikuelewa pale mdolo ujue.
Jana nimeota ndoto ya kutisha.
Ndoto?
Nimeota ndoto ya kutisha, sijawahi kuota ndoto kama ile. Nimeota kiumbe cha ajabu, kwanza kina mapembe.
Wewe.
Unaona macho yanawaka. Nimekwenda hivyo. Kimepita nyuma. Unaona? Naniliu kapita tena mbele. Mara mwisho huyo hapa usoni.
Wewe.
Nimeshtuka. Kwa hiyo nasema hapa haiwezekani. Siwezi kuendelea kulala. Chukua simu nikakupigia ndugu yangu, bora tuje uje tufe wote. Siwezi kukaa peke yangu bwana. Du. Ushaanza.
Amna. Nakwambia hivi. Yaani wewe kwenye ndoto yenyewe ndo kama hivyo.
Ushaanza nakuuliza.
Je, kuishi na jini utaweza kweli?
Ondoka. Ondoka.
Ah, nimekuuliza kwenye ndoto ndo kama hivyo unaogopa.
Ondoka.
Je, kuishi na jini utaweza?
Nitakumwagia chai. Ondoka.
Sawa, natoka. Naondoka.
Ondoka.
Naondoka. Nakuachia baba. Wewe mwanangu unazingua wewe. Wewe huwezi kuishi na jini wewe.
Nini babu?
Njoo tuoge mwanangu.
Ah, babu mimi na round round bwana kidogo natafuta kazi zangu. Unajua
Hawa hujui kuogelea.
mimi nani ambaye hajui kuogelea? Wewe mshamba ndio maana napenda kucheza cheza kwenye maji bwege.
Haya bwana, mimi niogelea ogelea.
Shauri yako.
Just lie, lie, lie. Usinifiche uwazacho jana, hata niumie mie. Niambie, kipi kinafanya mpaka tunafarakana, hata niumie mie.
Hello. Mambo.
Poa.
Mbona umekaa peke yako, watu wanakoga kule?
Amna, mi huwaga napenda utulivu na vilevile sipendi kuogelea.
Kama mimi pia si mpenzi sana wa kuoga. Ila tu niliongea ile. Naweza nikakupa company kama hutojali.
Okay, karibu.
Asante. Hey, asante sana. Ila nilikuwa ningependa kama tungekuwa na karibu kidogo. Naweza nikapata namba yako ya simu tukazidi kuwa karibu zaidi.
Okay, haina shida. Lete simu nikuandikie. Utasave Yasmini.
Jasmine.
Yasmini.
Ya, Yasmini, okay. Asante basi. Nitakutext.
Ile dada mtoto lady, twende beach, pepo kali, nyingi story, unatali, mambo shwari, tukali bata, tukali bata, tukali bata.
Oa mzee uchoki babu?
Oya mzee.
Eh mwanangu.
Nimepita juu kule nimekutana na mtoto mmoja mkali, mtoto fulani hivi.
We. Acha masiara mwanangu.
Babu. Mtoto fulani hivi yuko sexy, yuko vizuri yani.
Ile namba si umefanikiwa kuchukua lakini?
Nakosaje? Unanijua mambo yangu.
Sasa fanya hivi, hizo namba niachie mimi mwanangu.
Hizo tamaa.
Hamna, sio tamaa.
Hizo tamaa.
Hamna bwana.
Nakupanga hizo tamaa. Sikia.
Hamna. Eh.
Sana tuondoke.
Poa, subiri basi naamini ni tutoe michanga leo tuondoke basi.
Time inakwenda.
Just lie, lie, lie.
Nipo juu basi. Ah, poa mimi na.
Chap.
Usinifiche uwazacho jana, hata niumie mie. Niambie, kipi kinafanya mpaka tunafarakana, hata niumie mie. Nijuege.
Kwa hiyo majini wapo kwenye Nasema majini wapo kwenye makundi tofauti tofauti. Na majini hao hao wana tabia kama binadamu. Ina maana wana tabia tofauti tofauti kama za kibinadamu, kama unavyoona kuna wengine si malaya, si binadamu wengine si. Kwa hiyo na wao pia wana tabia kama hizo.
No.
Alafu isitoshe kuna kingine hapa wanasema kuna majini wa bara, majini wa bahari, mapangoni. Kwa hiyo sio viumbe ambavyo unaweza ukajihusisha navyo. Umeelewa? Ukataka kuwa nao karibu. Hizo dream achana nazo. Ni kweli wapo watu ambao wanaamini kwamba oh hivi na hivi wanaishi na majini na nini, lakini sio kitu cha kuniniu sana. Umeshanisoma. Mimi nadhani ni kuachana nazo. Na kingine elimu yao ni kubwa sana, uweze kusoma kwa siku moja ukaimaliza. Ushaelewa? Lakini majini ni viumbe tofauti, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu ametutenganisha navyo. Unajua majini yao sisi kwa jicho letu hili hatuwezi kuona majini kwenye umbile lao, unajua. Majini wana umbile tofauti sana na binadamu. Alafu isitoshe, sawa utakuwa na pesa, utakuwa na mali, ndio hivyo, umeelewa, lakini ishi kwenye masharti. Unaweza ukaambiwa labda oh, usiwe na mwanamke mwingine tofauti zaidi yangu.
Fresh hapo bro.
Wanasema, unajua wanasema kwa sababu hujapewa, unajua
Sasa hivi wewe unaambiwa kwamba eti wewe upewe pesa afu usiwe na mwanamke mwingine. Uwe na yeye tu. Hapo fresh bro naishi kuliko maisha ambayo tunayoishi haya.
usichukulie simple.
Hiyo poa tu, mimi kwa mimi hapa mi fresh.
Sasa wewe fikiria kwamba una pesa, si ndio? Una magari, una nyumba, alafu watoto wazuri ni kama hao akina Wema, akina Lino Woya, akina Zuchu. Mzee mwenzangu Zuchu live, eh? Ndipo hapo unapojikanyaga sasa. Kwani watu wangapi wengine wanawapandia kichwani wapo unaambiwa je usilewe, wanalewa. Mshanisoma. Wengine bwana sifanye hivi hivi na hivi wanafanya. Kuishi kwenye masharti kugumu, hata hao wafungwa wenyewe ambao wapo jela wanakula, wanalala nini, wengine wanalala vizuri, wanakula vizuri, lakini kitendo tu cha kuto hang out na washikaji nini, kuchill na madem hivyo, yani ile kuwa na washikaji ni kitu ambacho kinawafanya wakose raha, na ndio maana wakaitwa wafungwa, hawako huru kwa ajili hilo. Kwa hiyo kuishi kwenye masharti ni kutokuwa huru kibinadamu. Sasa sio sawa, ndio dream zako na yote mimi najua maisha. Wewe mdogo wangu, maisha sikia nikwambie, maisha yako simple. Maisha unaweza ukapambana na ukatoboa. Umeshanisoma. Hata watu wanaotoboa wamepambana. Lakini usifikie hatua ya kufikiria kutoka na majini eti ukae tu mwenyewe binafsi, stori za watu sikudanganye. Utaishi kwenye masharti magumu, utaishi kwenye maisha magumu, utakuja ujute. Hauna rafiki na binadamu. Cha kufanya hapa, huyu mzee ndani kuna usafi ndani, umeshanisoma. So kama vipi, mwambie mshikaji wako mje mpige usafi humu, alafu tutajua tuishi vipi, au sio? Lakini basi. Lakini nini sasa?
Basi basi.
Udogo huyu.
Paula, Paula, sikuelewi Paula, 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 unanitesa Paula, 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 sikuelewi Paula, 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 unanitesa Paula.
Paula. Hey. Ona hey. Paula. Paula. Walete.
Nimetuma SMS simu pokee, ile madakisi mimi nataka tuongee, cha kwanza unisamee, tuishi kama zamani. Paula, Paula, sikuelewi Paula, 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 unanitesa Paula, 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 sikuelewi Paula.
Yasmin. Kuna mtu unakuja naye hapo?
Hapana.
Si, karibu sana ise.
Asante.
Karibu. Umekuja na mtu? Kuna mtu umekuja naye?
Wala nimekuja peke yangu.
Sasa umepajuaje hapa sasa?
Umesahau wewe si ulinielekeza mwenyewe jamani wewe. Ukaniambia kwamba sijui hapo nyuma kuna gereji, utakuta nyumba ambayo iko tofauti na nyumba zingine zote. Kwa hiyo ndio hiyo nimekuja, nilipofika hapa nikahisi kama nyumba ndio hii. Na kweli
Okay. Sema hata hivyo pia una kichwa chepesi sana. Kwa sababu mwingine unakuta unamuelekeza mapicha picha yanakuwa. Karibu sana.
Hongera pia hata kwa hilo. Lakini umenishtua sana yani. Yaani umenishtua kiasi kwamba nilikuwa nawaza huyu si Yasmin nakafikaje sasa hapa?
Ila unajua nimekuja muda mrefu, yani nimegonga akili. Nimesimama hapo muda na kuona uko busy na muziki mwenyewe. Alafu unafungulia sauti ya juu.
Unajua sana tunapambana sana kutafuta, muda mwingi sana tunakuwa tuko busy, akili inachoka. Sasa tukirudi kama hivi, hakuna cha kufanya, hamna TV, hamna nini, kikubwa ni redio. Kwa tunasikiza tu muziki. Nasikiza muziki hivyo, ila nitalizingatia hilo kupunguza sauti.
Sio mbaya, lakini ni vyema ungekuwa unasikiliza kwa sauti ya chini ambayo ni saizi yako.
Kweli.
Kwa sababu muda ambao nimesimama hapo, kama ni mtu mbaya au nimekuja kwa ubaya, nimeshakudhuru.
Hapo ulipokaa, wewe unijua. Sogea hapa bwana.
Hamna, hapa panatosha mbona. Msijali bwana.
Aisee, karibu sana bwana.
Asante.
Niko na ndugu yangu mmoja sema ametoka. Hapo kwenye mishemishe zake huko. Kweli unajua nashindwa kuongea sana kwa sababu upendo wako kwangu umepitiliza. Unajua una kila sababu ya kufanyiwa hichi ambacho nachotaka kukifanya hapa karibuni. Nataka mambo yangu yakikaa vizuri tu nilete barua kwenu na tufanye mikakati yote ya harusi kama hautojali.
Asante, nashukuru. Na mimi nipo tayari nasubiria hilo. Kwani hata wewe una sifa za kuwa mume wangu.
Sema.
Sio kuwa mume tu, kuwa mume wangu.
Kweli. Nitapokelewa.
Ah, wewe. Yeah.
Furahi sana. Dochi. Babu, si nimekuelekeza ile pale baa pembeni ya chini pale bondeni pale yenye rangi ya pinki ile. Unafeli bro, unafeli bro. Ndo pale pale ah, fanya faster mwanangu. Poa.
Okay, poa, tunakuja sasa hivi.
Poa, faster babu.
Poa poa.
Okay. Samahani. Naomba niongee na simu kidogo.
Au usijali, nenda.
Unajua mwanangu nafeli sana rafiki yangu.
Sasa mimi nafeli nini?
Wewe unafeli, eh? Yaani mwenzetu nimetoka kule kule mvua inanyesha balaa. Na ikimbia mvua kwa ajili yako mwanangu. Leo nashangaa na kuja huko naambia sina feli. Hata nini sasa?
Si nikwambia anakuja?
Mimi najua una demu, sema tu ndo anizingua mimi mwanangu.
Poa, poa. Poa, mimi nafeli. Tulia mtoto aje. Subiri mtoto aje.
Wewe una
Mimi siongeagi sana. Unajua mimi sitaki maneno mengi.
mimi nakumjua, mimi najua demu wako.
Subiri. Subiri uone mtoto. Mtoto mkali. Baba beg.
Ah, mtoto mkali wapi ndugu yangu, kate mahewa ndo kama haya.
Subiri uone kaka. Sitaki kuongea sana. Wewe ngojea.
Wewe mwanangu nafeli sana. Ila kumbuka umeniachisha mimi mambo yangu ya msingi ya kufanya mwanangu.
Ngojea uone.
Nimekuja kwa ajili yako. Huku ndio umeniletea pumba.
Subiri kwanza.
Vile kitu gani mwanangu? Ah, ndo naenda. Ah, mimi sikusubiri, mimi naondoka, mimi natimua. Ah, kwa mimi nikani kusubiria tu hapo.